Mdhibiti na mkaguzi wa mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere aliwasilisha ripoti ya ukaguzi wake ya 2018-19 kwa Rais John Pombe Magufuli katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dodoma. Pamoja na mambo mengine, CAG Charles Kichere alisema, na nanukuu, "Mheshimiwa Rais, nilibaini chama cha wananchi CUF kilipokea ruzuku toka serikalini ya kiasi cha shilingi milioni 369 na senti 38, lakini chama hicho kilihamisha kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka akaunti ya chama kwenda akaunti binafsi ya mwanachama, na kiasi cha shilingi milioni 69 kilitolewa kama fedha taslimu. Hata hivyo, nyaraka za matumizi ya fedha hizo hazikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya ukaguzi." Kauli hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeleta mtafaruku na sintofahamu kubwa kuhusu usimamizi wa fedha za chama cha CUF. Ikumbuke tukio hili lilitokea Januari 2017 wakati chama kilikuwa katika mgogoro wa uongozi na akaunti za chama katika benki ya NMB zilikuwa na tishio la kuzuiwa. Tarehe 2 Desemba 2016, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 22 za Tanzania bara. Baadaye tume ilifanya masahihisho na kueleza kuwa ni kata 20 ndizo zitakazohusika na uchaguzi mdogo. Vile vile tume ya uchaguzi ilitangaza uchaguzi mdogo jimbo la Dimani Zanzibar, uchaguzi mdogo wa ubunge. Hatimaye chama kilisimamisha wagombea 14 kati ya kata 20 zilizotangazwa kurejea uchaguzi. Upande wa Zanzibar, CUF iliweka mgombea ubunge jimbo la Dimani. Wakati uchaguzi mdogo unatangazwa, chama kilikuwa hakipewi ruzuku ya serikali. Tarehe 28 Desemba 2016 nilimwandikia msajili wa vyama vya siasa kuiomba ofisi yake itupatie, na nanukuu barua yangu, chama chetu fedha zitokanazo na ruzuku ya kila mwezi ya chama toka serikalini ili kiweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mdogo, katika chaguzi ndogo zilizotangazwa kurejewa hapa nchini na kutekeleza mpango mkakati wa ujenzi wa chama. Msajili wa vyama vya siasa aliridhia chama kipate sehemu ya ruzuku ili kishiriki katika uchaguzi na kutekeleza shughuli za chama. Fedha hizo ziliwekwa kwenye akaunti ya chama ya benki ya NMB tawi la Temeke. Katika kipindi hiki kulikuwa na tishio la aliyekuwa katibu mkuu kuzuia akaunti zetu zote za chama upande wa Tanzania bara zisifanye kazi. Katika hali hiyo, kamati ya utendaji iliamua shilingi milioni 300 zihamishwe kwenda kwenye akaunti ya mwanachama mwaminifu ili zisije kukwama kwenye akaunti ya benki. Mwanachama huyo ni Masudi Muhina Omari aliyekuwa naibu katibu wa kamati ya ulinzi na usalama na sasa ni naibu mkurugenzi wa mafunzo, itifaki na udhibiti. Shilingi milioni 69 zilizotolewa kama fedha taslimu zilianza kugharamia shughuli za kampeni za uchaguzi zikiwemo ziara za viongozi kwenda kwenye kata zenye uchaguzi mdogo. Fedha zote zilizowekwa kwenye akaunti ya Masudi Muhina Omari zilitumiwa na chama katika masuala ya uchaguzi na uendeshaji wa shughuli za chama zikiwemo ruzuku za wilaya zetu ambazo tunazopeleka kila mwezi tunapokuwa na ruzuku. Wakaguzi wa CAG waliokuja kukagua walipewa maelezo haya na nyaraka za matumizi ya chama ya mwaka 2016-17 na nyaraka hizi ambazo tulizomkabidhi.
Wakaguzi hizi nyaraka hizi walikuwa humu ndani na hili faili tuliwakabidhi, ambazo lina nyaraka zote za matumizi yaliyofanyika 2016 17, zikiwemo hizo fedha shilingi milioni 369 zilizowekwa kwenye tawi la NMB Temeke. Chama kinamshukuru Masudi Muhina Omari kwa uaminifu wake. Hatua za kuweka fedha kwenye akaunti yake ilitusaidia kukamilisha shughuli za chama, kwani baadaye benki ya NMB ilizuia kutoa fedha kwenye akaunti zetu zote za Tanzania bara. Naomba nisisitize, tukio hili la kuhamisha fedha kwenda akaunti ya Masudi Muhina Omari lilitokea Januari 2017 kwa sababu ya tishio la kuzuia kutoa fedha toka akaunti za chama. Mgogoro wa chama umemalizika na taratibu za fedha zinazingatia kanuni za fedha za chama. Tunakubaliana na ushauri wa CAG kuwa mifumo ya udhibiti wa fedha ndani ya chama iimarishwe kwa kufuata sheria na katiba ya chama. Hivi sasa muhasibu anaandaa mfumo imara wa udhibiti wa fedha ndani ya chama.